Tulikuwa tunashuhudia huu mchezo wa ligi ya Championship kati ya Stand United ya hapa Shinyanga, ambayo ni timu yetu, lakini tulikuwa tumewapokea wageni kutoka Arusha, TMA ambayo ni timu kubwa na timu nzuri, na sisi wananchi wa Shinyanga na mashabiki wa Stand United tunafurahi kwamba Stand United imeweza kupata alama 3 kwa kushinda hizi goli 2-1, na kwa hiyo kwenye msimamo wa ligi timu yetu imefikisha alama 41. Nadhani juu yetu wako Geita Gold wana alama 42, alafu juu yetu wako Mtibwa wana alama 45. Lakini mkakati wetu kwa ujumla tunataka tuhakikishe kwamba Stand United katika huu msimu inarejea ligi kuu kama ambavyo tumekuwa tukisema. Kwa hiyo niwashukuru sana benchi letu la ufundi, lakini pekee niwashukuru sana wachezaji kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Lakini kimsingi na kwa hakika nimshukuru sana rafiki yetu na mdau wa maendeleo ambaye amesaidia sana kusimamia timu yetu ya Stand United. Kampuni ya Jambo, kaka yangu Salum Mbuzi pamoja na mkurugenzi Suleiman pamoja na kampuni yote ya Jambo na wafanyakazi wote wa Jambo kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kufanya. Lakini sio hao tu, ninawafahamu wako wadau mbalimbali wa michezo hapa Shinyanga ambao nilitoa wito wajitokeze kuisaidia Stand United. Kuna wadau wamejitokeza wanaitafutia fedha timu kila mwezi, tunaomba waweze kuendelea. Lakini pana wadau wamejitokeza wanakuwa wananunua tiketi za mashabiki, tunaomba waendelee kuendelea. Na mimi kama mkuu wa wilaya jukumu langu ni kuendelea kuhamasisha wadau wengine katika kipindi cha hii miezi miwili ambayo imebakia kwa ajili ya ligi hii, ili wadau wazidi kuongezeka zaidi, timu yetu ina nafasi ya kwenda ligi kuu, na tunataka tusimamie, tupambane, tuhakikishe kwamba inafika ligi kuu. Kama nilivyosema, sisi kama serikali ya wilaya kazi yetu ni kuendelea kuhamasisha wadau waweze kuweka mchango katika timu yetu ya Stand. Ukiona wadau wanakuja kuweka mchango wao katika Stand United, hawajaja hivi hivi. Maana ni kwamba wamefuatwa na serikali, wameombwa na serikali, na serikali inaendelea ku encourage. Na ndicho ambacho sisi tunaendelea kufanya kwa kadri ambavyo inawezekana. Na masuala mengine tutaendelea kuyasimamia. Swala la uendeshaji wa ligi ni mapambano makubwa na ni mapambano ya muda mrefu, tutaendelea kuyasimamia. Niendelee kuomba wananchi na mashabiki wa Stand United waendelee kujitokeza kwa wingi uwanjani kuweza kuishabikia timu kama ambavyo tumeona timu yetu inacheza vizuri kabisa, ina wachezaji wazuri na unaweza ukaona kabisa kwamba wana kiu ya kupata matokeo. Kwa hiyo jukumu hilo liweze kuendelea na wananchi waendelee kujitokeza na mashabiki wa wingi zaidi katika mechi ambazo zinafuatia. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuhakikisha kwamba huyu 42 tunamvuta na tunakaa juu yake, na huyu 45 tunamvuta na tunakaa juu yake. Jukumu ambalo tunaendelea kuwa nalo ni kuwa wamoja. Kama tunavyofahamu, football katika nchi kama za kwetu inakuwa ina changamoto nyingi sana, na tunakutana na changamoto nyingi sana katika uendeshaji wa timu kama hizi. Lakini hatuwezi tukakata tamaa, lazima tuendelee kusonga mbele, lazima tuendelee kufanya mapambano ili mwisho wa siku tuzidi kupata matokeo ambayo ni sahihi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yetu inarejea ligi kuu. Ili katika hii miezi ambayo imebakia wadau waendelee kuweka nguvu kubwa zaidi katika timu yetu, waweze kuongeza motisha, lakini pia waweze kuongeza michango mbalimbali katika timu ili nyinyi muweze kuwa comfortable na tuendelee kutafuta matokeo, kwa sababu matokeo yanatafutwa nje ya kiwanja na ndani ya kiwanja. Ndani ya kiwanja wachezaji wanacheza, lakini nje ya kiwanja ndio vitu kama motisha, mashabiki waweze kuwepo wa kutosha na mazingira bora kwa ajili ya wachezaji. Kwa hiyo nataka niendelee kuhakikisha kwamba tutaendelea kupambana kwa kushirikiana na wadau ili kuhakikisha kwamba nyinyi mnaendelea kufanya vizuri michezo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Jacqueline Isalo, kwa niaba ya Injinia James Jumbe Wiswa. Kwanza niwashukuru sana wapenzi wa Shinyanga. Leo tumeonyesha mshikamano wa hali ya juu tukishirikiana na Mheshimiwa RPC pamoja na DC, tumeshirikiana kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya Injinia James Jumbe, yeye kama mdau wa michezo, niko hapa kuleta ile ahadi yake ya shilingi 200,000 kila goli. Kwa hiyo na leo Stand United chama la wana limeshinda goli 2, kwa hiyo nitakabidhi kiasi cha pesa shilingi 400,000. Lakini mimi binafsi kama mdau wa michezo nimefurahi. Nimeona tiketi zangu hazikwenda bure. Nimeona mashabiki jinsi walivyoitikia. Naamini kabisa chama la wana linakwenda kupanda.
Kwanza mimi ni mwenyeji wa Arusha, kwa hiyo nawajua vizuri TMA ni timu nzuri. Kwa hakika kabisa wana timu nzuri. Hata game plan yetu mimi naamini imefanya kazi. Yote kwa yote sisi tunashukuru kwamba tumepata matokeo kwenye mechi ngumu. Mimi nasema wenzetu pia wana idara tofauti tofauti ambao ni bora. Kwa hiyo tumejaribu kukabiliana na ubora wao na kutumia madhaifu yao kuhakikisha kabisa imesaidia sisi kupata point 3. Ni makosa tu ya kawaida yamejitokeza. Defenders wangu aliokoa mpira ukamgonga mpinzani, akaja akawahi mpira akatufunga.
Makosa katika mchezo wa mpira ni kitu cha kawaida, lakini tutakwenda kufanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi kwa sababu tuna mechi zingine ngumu na kwenda kucheza kusini kule. Tuhakikishe kabisa kama sio kumaliza tu tumepunguza kwa kiasi kubwa, tuhakikishe na tunakwenda kufanya vizuri. Mimi nasema watu waendelee kutuombea dua, timu yao ni nzuri na naahidi kabisa tutaendelea kuwapa raha.
Kwa kweli mimi nawapongeza Stendi, akiwepo huyo kijana wangu ambaye tumeanza naye ligi ya mkoa mpaka tumefikia hapa. Wote nawapongeza sana. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuwa bega kwa bega na sisi katika kusapoti na kuweza kupata wadau mbalimbali ambao wanatusapoti. Kikubwa zaidi ni waombe wachezaji tujitahidi kupambania timu kama ambavyo mnapambania ili sisi tuweze kuingia ligi kuu. Kikubwa zaidi, Mheshimiwa Jambo namuombea afya njema, busara kubwa anazozifanya. Sisi tunampongeza chama cha mpira mkoa wa Shinyanga, na yeye kwa kweli ni mdau ambaye sina la kuweza kusema, Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye anajua anachokifanya. Narudi upande wa Jumbe. Jumbe kweli ni mdau mkubwa sana. Leo najua vijana wameondoka na mzigo. Kwa kweli nampongeza sana na naombea Mwenyezi Mungu na yeye aweze kuongeza na kuendelea na kusapoti hiyo ahadi zake anazozitoa. Hawa vijana kwa kweli ni vijana ambao wanajitoa kuanzia ligi ya mkoa mpaka wamefikia hapa. Mimi nampongeza sana.
Kwa jina naitwa Salum Jumbe aka Bonge. Cha kwanza namshukuru Mungu, hii mechi imeisha salama. Cha pili nashukuru Mungu, viongozi wamepata wito wetu, wamekuja katika hii mechi. Kweli mechi ilikuwa sio rahisi, mechi ilikuwa tafu, lakini nashukuru Mungu vijana wamepambana vizuri. Lakini salamu zimfikie Mheshimiwa Jambo, nashukuru kwa sapoti yake. Bila yeye tusingekuwepo hapa tulikofika, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Na pia kiongozi Jumbe, nashukuru sana kwa mchango wake, na yeye ndo anatufanya mpaka hapa tuliko nafasi hii.
Kwa majina naitwa Judith Ibrahim Bipa. Mimi ni mtendaji wa Shidifa. Matokeo ya mechi ya leo kwa kweli tunayafurahia wakazi wa Shinyanga, hasa hasa wadau wa mchezo wa mpira wa miguu. Tunashukuru kwa matokeo ya alama tatu. Si haba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunajipanga kwa mechi ijayo. Mungu ni mwema, tunaamini tutatoka. Tumefurahi sana kwa kweli mkoa wetu wa wilaya kuonekana kwenye mechi yetu na viongozi wengine. Tumefurahi kuwaona hasa hasa, yani amekuwa pamoja na sisi. Mvua imenyesha kubwa sana, lakini hajaondoka, amekuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Tunawahamasisha na viongozi wengine waungane na vijana wetu na kuhamasisha mpira hasa hasa hapa Shinyanga, ili tupande na sisi ligi kuu tuweze kuona mechi mbalimbali na timu kubwa zije hapa kucheza kwetu.
Jina langu rasmi naitwa Ismail, lakini jina langu maarufu naitwa Lingo.
Unazungumziaje matokeo ya leo ya Stendi?
Matokeo ya leo ni mazuri, wamecheza vijana, wamecheza vizuri, sawa. Na pia na mwalimu naye yupo vizuri, lakini japo mkuu wa wilaya leo kafurahisha na hamasa ya watu nini, japo kajitolea, watu wengi leo wamekuja wengi. Nashukuru kwa mkuu wa wilaya kuja hapa uwanjani kuangalia game hii ya leo, kutia hamasa.
Kwa majina mimi naitwa Jackson George, mshabiki kindakindaki wa Stand United. Matokeo ya leo tumefurahia, ni mazuri, mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Tunamuona hata sapoti ya mkuu wa wilaya amekuja, amekaa mbele, ilitokea mvua, amenyeshewa na mvua pale kwa ajili ya kutia hamasa timu. Naomba uongozi wa viongozi tunawaomba wajitokeze kwa wingi kusaidia timu, kutoa hamasa kwa timu ili timu yetu ipande ligi kuu.
Kwa majina naitwa Kennedy Nyangi, ni katibu mstaafu wa Stand United. Ni matokeo ya kufurahisha kwa kweli, kwa sababu tumeona mkoa umehamasika. Tukishaona viongozi wa mkoa kama hivyo tunahamasika pia, hata sisi viongozi wa zamani tunajua bado tuko pamoja na timu. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tunafanya hiyo hamasa kwa kila mechi inayofuata. Kwa hiyo niwasihi viongozi wa serikali wamuunge mkono mkuu wa wilaya kwa jinsi kitendo alichokifanya, pamoja na wananchi ambao wametoa michango yao kwa kuahidi ahadi za michango mbalimbali kwa ajili ya kusapoti timu. Ni kitendo cha uungwana sana. Kwa hiyo nafikiri niwaombee huko wanakokwenda, hata mechi za nje wajitahidi kupambana ili tupate pointi za nje. Kwa kweli ni hali ya kufurahisha kiasi kwamba inahamasisha kwa mtu yote anayekuja Shinyanga, hata inampa hofu mchezaji, yani mchezaji wa timu pinzani akija anajua kabisa tayari amefungwa hata kabla ya mechi.
Jina naitwa Elia Edward, ni mtaji wa Shinyanga, ni mdau wa Stand United. Tunaiombea Stand United ya Mungu ipande daraja. Tunamwombea na Engineer James Jumbe Wita.
Mungu amsaidie, ambariki, aliji lipandile daraja. Mheshimiwa DC tunamwombea awe ana moyo huo huo, alisapoti dhidi hiyo ndio timu ya nyumbani, ndio timu ya wilaya yake. Alipotapoti dhidi atamsapoti nani?